Kwa hiyo kwa sababu neno la ilaha illa Allah, sichezee kalamu nisikilize. Neno la ilaha illa Allah lina mambo mangapi? Ithbatu wa madha au nafi wa ithbat. Neno la ilaha illa Allah lina kukanusha na kuthibitisha. Sasa ukithibitisha ukakosa kukanusha, wewe hauna imani. Umeelewa kwa ufupi? Yaani kesho nitawauliza maswali na paipu yangu iwepo kabisa. Sawa kesho? Hakadha yani. Neno la ilaha illa Allah lina ithbatu wa nafyu, si ndio? Kuthibitisha na kukanusha. Mtu akasema mimi namwabudu Allah namtakasa, na Allah ni mwenye kustahili kuabudiwa, basi imani inakuwa imetimia. Kama ni la ilaha illa Allah, amesema illa Allah peke yake. Yaani ni mfano mtu akasema illa Allah basi, mimi Muislamu, sawa. Akasema illa Allah, sawa. Ndio yale maneno yanayosema kwenye mitaani huko, la ilaha, wengine huko illa Allah. Nyinyi mmekanusha nini na wamethibitisha nini? Haifai ya maneno kuyatenganisha, kwa sababu yana nguzo ngapi? Yana nafyu wa ithbat. Hawa huyu amekanusha la ilaha, amefanya nafyu, amekanusha waungu wote, hakuna muabudiwa, maana na Allah hapa anaingia, sawa. Kwa sababu ni la nafiyatu liljins, jinsia zote za kuabudiwa, kwa sababu la ilaha ni maabudu, ina maana ya nini? Ilahu ina maana ya nini? Maabud. Kwa unaposema la ilaha umekanusha vyote vyenye kuabudiwa, akiingia na Allah tabaraka wa taala. Alafu wale wamethibitisha illa Allah, isipokuwa Allah, sawa. Isipokuwa Allah nini? Haya maneno hayatenganishwi. Umeelewa? Kitenganisha haleti maana tena, huenda ikakupelekea kwenye kufuru. Je, mimi nikifanya la nikatumia al-kufru bitaghut peke yake, nikamwamini Allah peke yake, tunamwambia fala yakunu mu'minan, huyu awe muumini. Yani akakufuru taghuti, mashirikina yote, jamii zote za ushirikina na jinsia zote za shirki akajiepusha nazo, sawa, akamwamini Allah peke yake. Yani mzee akakufuru tu lakini hajamwamini Allah, inakuwaje? Umeelewa wewe? Huko unashughulika, sijui unashughulika na nini? Akili yako hiyo hapa. Taanza kuuliza wewe maswali. Lazima nikuulize maswali. Kwa hiyo muumini lazima kusema mambo mangapi? Ithbatu madha wa nafi, kufru bitaghut wa iman madha. Haya utakikane kuyatenganisha. Muamini Allah afu kufuru taghuti ni kwa maana ya kwamba aje jioni, si ndio? Mpigie mfano mnayemjua nani mwingine? John Cena, Petero na mfano kama hao. Aje aseme mimi na kufuru taghuti wote, lakini simwamini Allah. Umeelewa? Yaani yeye amkubali Yesu kwa sababu anajua kumwabudu Yesu nini? Ushirikina. Sasa mimi naamini kwamba huyu ni mtume kama mitume wengine. Umeelewa? Naamini ni mtume kama mitume wengine. Mambo ya uganga, mambo ya nini, yeye yuko anayakataa, kila anayefanya anamkufurisha, lakini amwamini Allah. Je, huyu atakuwa Muislamu, atakuwa muumini, atakuwaje? Ha? Na wauliza nyinyi Waislamu, kwa nini ajibu mmoja?
Anakuwa muumini, anakuwa kafiri? Kwa nini? Kwa nini? Wewe kwa nini? Unaibia eh? Amekosea. Kwa nini? Ni kwa sababu hajamwamini nani? Allah. Ni Muislamu, anamwamini Allah tabaraka wa taala, lakini akufuru taghuti. Hal yakunu mu'minan hadha? Ha? Kwa nini? Kwa sababu hajakanusha nini? Hajakufuru taghuti. Upo Ibrahim? Naqul hadha laysa bi tauhid, hii sio tauhid. Yani mtu kusema mimi Allah nimekustahili kuabudiwa, mimi nampokesha Allah na mimi namwabudu Allah, hii sio tauhid. Sheikh anasema naqul, tunasema hadha laysa bitauhid. Tauhidi ili iwepo ukanushe nini? Ha? Taghuti, ukufuru taghuti, uzikanushe, yani taghuti, mambo yote ya ushirikina, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah. Umeelewa Ibrahim?